Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Kati ya mambo ambayo yanafanya dunia ikose raha, ikose amani, ni watu kujivuna na kuwanyanyasa wenzao. Kujivuna, kukosa unyenyekevu, kutenda mambo kwa kujipandisha juu. Hii inafanya jamii ikose furaha, ikose kupendana, iwe jamii ya kibaguzi, kwa sababu wenye majivuno hujiweka juu na kuwadharau wenzao. Paulo katika somo la kwanza, waraka kwa Filipi sura ya 2, anawaambia kwamba watende kila kitu kwa unyenyekevu, wafanye mambo kinyenyekevu, wasifanye mambo kwa kushindana, kwa kupambana, badala yake wafanye kwa upendo. Na kweli pale mahali ambapo watu wanafanya bila kushindana, bila kupambana, dunia huwa inakuwa na amani sana, jamii inakuwa na amani sana. Mtu anayeshindana kwa kila kitu huleta tafrani, hufanya watu waishi kwa kukosa baraka na amani. Kwa ndugu zangu wapendwa, leo tutende mambo kwa unyenyekevu. Dunia ingekuwa inaishi kwa unyenyekevu, hata vita tunavyoviona visingekuwepo. Lakini kwa sababu ya kujipandisha, kushindana, kuonyesha ubabe, kuonyesha ukuu, hii imefanya dunia ikose furaha, ikose amani. Na wewe ikiwa uko nyumbani, uko kwenye familia, ishi kinyenyekevu. Kila mmoja awe mnyenyekevu. Jamii, familia, nchi nzima itakuwa na amani. Lakini ukosefu wa watu wenye kuwa wanyenyekevu inafanya furaha ipotee, kwanza amani ipotee. Wengine wanadharauliwa, wengine wanajiona ni bora kuliko wengine. Hii inakuwa mbaya, jamii inakuwa haina furaha, haina upendo. Kwa leo tunaambiwa tuishi kiupendo. Yesu katika somo la Injili anatukumbusha kwamba yafaa tuwakumbuke na kuwanyanyua maskini na wale waliotengwa kama wafuasi wa Kristo. Wapo ambao tumewatenga maskini, hawana nafasi kabisa kwetu. Yesu leo yupo nyumbani kwa Farisayo, anatuambia kwamba waliokaa, na anachunguza tu, anapoangalia anaona tu waliokaa mezani ni wale wanaojuana tu, ni marafiki tu, wanaofahamiana tu. Yesu hafurahishwi na hali hii au utamaduni huu wa watu. Anaalika wavunje hali hii ya kibaguzi, anataka waalike pia watu wengine waweze kukaa nao. Si tu ni mtu ambaye unafanya sherehe unaalika tu wale marafiki zako tu, wale ambao tu mnapendana, wale ambao mnapeana vitu, wale ambao mnaelewana. Yesu hataki hivyo, anataka tuvunje, tufanye kila kitu kwa upendo, tualike hata wale ambao hawana chochote cha kutulipa, waliotengwa, vipofu, viwete. Yesu anataka tualike vile vile. Yesu kwa kufanya hivi anatuongoza kwenye baraka. Mtabarikiwa kwa sababu hawana cha kuwalipa. Ndugu zangu wapendwa, ipo baraka kubwa kwa pale tunapowajali maskini. Yesu anaikumbusha jamii ijinasue na vikwazo vinavyowatenganisha na badala yake wahubiri upendo. Tuombe Mungu atusaidie. Hili pengine sio jambo rahisi sana. Ni kati ya mambo ambayo yanatualika kuingia kwenye mlango mwembamba. Huu mlango mwembamba huu sio rahisi kuingia, na hasa unapoalika wale watu ambao unajua hawezi kulipa chochote. Wengi hufanya sherehe, hualika wale watu ambao wanajua wanaweza kurudisha gharama za sherehe. Lakini Yesu anatuambia tufanye kinyume chake, tualike hata wale ambao hawana chochote cha kutupatia. Tumuombe Mungu atusaidie, kwa sababu jamii ya sasa hivi imejijenga kwa wale watu ambao wana uwezo tu wa kuweza kuturudishia. Wale ambao hawana cha kuturudishia tumeweka pembeni. Lakini Yesu anatukumbusha kwamba kuna baraka kubwa kualika hata wale ambao hawana chochote. Hii ni baraka kwa sababu unakuwa umejiwekea hazina mbinguni. Nakutakia siku njema. Mungu Mwenyezi na mwenye kutoa baraka zote akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.